Kuzimu. Watu wasipotenda dhambi, kuzimu inakosa nguvu. Nguvu ya kuzimu ni dhambi, na nguvu ya mauti ni dhambi. Ndiyo maana ya maandiko yanasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Ndiyo maana Ezekieli 18 mstari wa 4, kila roho itendayo dhambi itakufa. Mshahara wa dhambi ni kifo. Kwa maana kila roho itendayo dhambi itakufa. Baba hatachukua uovu wa mwana, wala mwana hatachukua uovu wa baba yake. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Sasa shetani anajua dhambi ikipigwa vita, kuzimu inapoteza nguvu. Anajua shetani. Yaani watu wakiipiga vita kuzimu, dhambi ikapigwa vita, kuzimu inapoteza nguvu, magonjwa yanapoteza nguvu. Lakini shetani mjanja anaona, sasa tuwaletee kuzimu kanisani. Sasa kwa namna ya kuvaa, mtu amevaa kwa namna ya ajabu. Nisikilize, ukimwona mtu amevaa mavazi ya kijani kijani, ana kofia kafunga na buti, ujue huyo ni askari jeshi, jeshi la wananchi Tanzania. Ukiona amevaa nguo nyeupe zote kafunga na buti na kofia nyeupe, ujue ni trafiki. Kwa nguo zao mnawatambua. Kama huna road license, geuza urudi nyuma. Au kama gari haina bima, rudi nyuma, ni trafiki yule. Ukimwona amevaa kanzu na kibalagashia, ni Muislamu yule. Usiende ovyo ovyo, ni mtumwa wa msikitini yule. Ndivyo utakavyowatambua. Amevaa kanzu yake na cherehani yake na ndala zake za waya na mkwaju wake, ni mtu wa msikitini yule. Nenda polepole kwa mavazi yake umtambue. Kwa mavazi mtu anatambulika, unaweza kumwelewa vizuri. Ukimwona unajua tayari yule ni yule pale, yule bwana yule ni daktari yule. Utamwona amevaa nguo yake vizuri na koti lake la kidaktari, unajua ni daktari yule. Yule ni nesi, yule ni sister yule wodini, utamjua yule. Wa kuzimu naye utamwona tu. Unamwona amevaa nguo ya ajabu, fupi ya ajabu, anashindwa hata kutembea mwenyewe, hata kukaa anashindwa. Wa kuzimu wewe. Nasema wewe ni wa kuzimu, hata ukasirike, wa kuzimu wewe. Wewe sio wa kuzimu kwa maana kwamba unatokea kuzimu. Umetekwa na mitindo ya kuzimu bila kujua. Leo ukienda nyumbani